Na somo letu la Ikumbushe Akili Yangu linasema kifunganisho cha kufunga mapigo saba. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu, kama dhambi zenu zilivyo. Mapigo yanapita katika lango la shamba la damu, linaitwa Masale ya baba yako, anakoenda kutambikia na kuchinjia mbuzi na kumwaga damu kwa ajili ya wafu. Amina. Pigo ni kitu kilichofungwa kama misili ya silaha ya maangamizi. Kitabu cha Isaya 30 mstari wa 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Katika siku zile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao. Yapo mapigo ya aina nyingi, nitataja kidogo. Pigo la ajali, njaa, magonjwa, mafarakano, mabadiliko nyakati. Amina. Mapigo ni kitu hatari sana. Likiendelea kuishi linaweza kuwala familia nzima. Mtaomba sana na kuwatumia watumishi wengi, lakini pigo bila kukoma, kwa sababu halijawahi kufungwa ili life. Kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Amina. Kwa nini tunafunga mapigo na sadaka ya kutia kwenye bahasha? Ni kwa sababu tulipokusanya mali zetu hatukumtolea Yesu Kristo mkombozi, bali tulitoa sadaka kwa miungu. Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 30, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Sadaka yako ni ufunguo wa kufunga malango ya mapigo yaliyopenya kwetu, ili Yesu Kristo mkombozi aturudishie rehema zake na kufuta makosa yetu, ili tukusanye naye. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Amina. Sadaka ni ufunguo, bahasha ni kikapu cha kuyafungia mapigo. Kitabu cha Waamuzi 3 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Ndipo Ehudi akatoka nje barazani, akamfungia milango ya hicho chumba na kuifunga kwa ufunguo. Basi alipokuwa amekwisha toka nje, hao watumishi wake wakaenda wakaona, na tazama, hiyo milango ya chumba ilikuwa imefungwa kwa ufunguo. Nao wakasema, hapana budi amejifunika miguu yake ndani ya chumba cha baridi. Wakangoja hata wakatahayali, na tazama, haikufunguka milango ya chumba. Basi wakatwaa ufunguo na kuifungua, na tazama, bwana wao alikuwa ameanguka nchi, naye amekufa. Yesu Kristo mkombozi amekupa ulichonacho ili utumie kujiokoa, kama Daudi alivyowekewa ufunguo wake katika mabega yake. Kitabu cha Isaya 22 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Lakini wewe umenyang'anywa ufunguo wa maarifa. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 52, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ole wenu enyi wana sheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Amina. Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 1, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Amen. Amina. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe. Kulingana na muda wetu, naomba nimkaribishe kuhani wa Kristo, baba wa kiroho. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.